Muhammad Bahero TV, ushirikiano wetu ni kufaulu kwetu.
Baada ya kumshukuru Allah tabaraka wa taala na kumtakia rehma na amani Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, na wausieni pamoja na kuihusia nafsi yangu kumcha Allah tabaraka wa taala, kwani huo ndio wasia Allah ametuhusia sisi, na wasia huo umeusiwa umma uliokuwa kabla yetu sisi. Walaqad wasaina alladhina utul kitaba min qablikum wa iyyakum an ittaqullah. Ibadallah, inna an-nasa kulla an-nasi tansharihu suduruhum lithanai wajubilat qulubu almu'minina ala hubbi alkhairi wa isha'ati alma'rufi hum muhibbuna litibi alkalami wa isha'ati as-sururi وتحقيق البهجة وتوفير السعادة، وكلهم يبغض الفحش والبذاء ويكره الذم والسب ويتضايق من اللعن والشتم والطعن. لكن ما رأيكم في من يجلب لنفسه أسباب الأذى ويعرض نفسه للعن والطرد والإبعاد، لا من قبل الناس بل من قبل الله ورسوله صلى الله عليه وسلم؟ إنه ليس مكرها على اللعن، لكنه جاهل أو عاجز، واللعنة عليه ليست إلى الأبد، بل بإمكانه التخلص منها، لكن مع الصدق وقوة العزيمة والمسارعة بالتوبة. أيها المسلمون، سأقف وإياكم على طائفة من الخصال والأخلاق والممارسات لعن أصحابها في كتاب الله أو ما صح من سنة رسول الله صلى الله عليه وسلم. ألا ويح الملعونين من الله أو على لسان رسوله صلى الله عليه وسلم. والله يقول: ومن يلعن الله فلن تجد له نصيرا. ويقول: أولئك الذين لعنهم الله فأصمهم وأعمى أبصارهم. وحين أسوق هذه الخلال والممارسات فإنما أسوقها لأحذركم ونفسي من الوقوع في شيء منها، غير أن كثيرا من الناس قد وقعوا فيها، وخاصة النساء. ومن جهل وعلم فعليه العمل، ومن عمل بها وضعفت همته عن الحذر منها فليتق الله وليخلص نفسه من أسباب الطرد عن رحمة الله ما دام على قيد الحياة. فيا ترى من هم الملعونون، وما هي الصفات والأعمال الموجبة للعن؟ وسأكتفي بذكر خمس خصلة منها أو تزيد. Baada ya kumshukuru Allah, ndugu Waislamu, kiuhakika watu wote vifua vao vinafunguka pindi wanaposifiwa na sifa njema, na Allah ameumba nafsi zetu kwa uhalisia ya kupenda mtu kusifiwa kwa mazuri na kuenezwa mazuri. Watu wanapenda maneno mazuri na wanapenda kusikiza habari zenye kufurahisha na wanapenda kupata habari zenye kuwapatia happiness katika hii dunia. Na watu pia wanachukia maneno machafu na uchafu, wanachukia kukejeliwa na kutusiwa, na wanapata dhiki kwa laana watakazoambiwa na kutukanwa na kufanyiwa tani katika ardhi zao.
Lakini nyinyi muna rai gani kwa yule ambao kwamba yeye mwenyewe yujiingiza kwa mambo ya madhara na maudhi, na yuingiza nafsi yake katika laana na katika kutupiliwa mbali na rehma ya Allah? Si watu kumlaani, bali Allah tabaraka wa taala na mtume wake amlaani. Waislamu, ni jambo ambalo kwamba la kawaida tukisikia kafiri au makafiri wamelaaniwa. Ni jambo la kawaida tukisikia Allah tabaraka wa taala katika kitabu chake amelaani Mayahudi na Manasara, kwa sababu huenda tukasema makafiri wamemkana Allah, huenda tukasema washirikina wameenda kinyume na maamrisho ya Allah, huenda tukasema Manasara na Mayahudi wameipinga haki, ndo maana wamelaaniwa. Lakini jambo la kushangaza ni mtu ambao kwamba yashhadu an la ilaha illa Allah wa anna Muhammadan rasulullah wa qad la'anahu Allah wa rasuluhu. Mtu anashuhudia hakuna anayefaa kuabudiwa kwa haki isipokuwa Allah, na anashuhudia kwamba Muhammad ni prophet wa Allah tabaraka wa taala, hali ya kuwa mtu kama huyu ameshalaaniwa na Allah, na mtu kama huyu amelaaniwa na mtume wake Allah Muhammadun sallallahu alaihi wasallam. Hivi ni nani kati yetu anafurahika akiwa yeye ni miongoni mwa watakaolaaniwa na Allah na mtume wake? Hivi mnadhania tukisema laana ya Allah na mtume wake ni nini? Wewe mtu tu akikutusi wasikia dhiki, mtu tu akikukejeli wasikia vibaya. Je, pale utakaposikia Allah tabaraka wa taala amekulaani au Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam amekuombea upate laana za Allah tabaraka wa taala, utaishi vipi na raha? Utaishi vipi ukiwa haujali? Sisi tutadhikika na matusi, lakini tusidhikike na laana ambayo kwamba Allah tabaraka wa taala amewalaani hawa wenye sifa hizi. Na bila shaka mtu maadamu yuko duniani anaweza rudi nyuma akatolewa katika laana ya Allah na mtume wake, akaingizwa katika rehma ya Allah na mtume wake. Yoyote ambao kwamba Allah amemlaani na mtume wake, yeye yuko sawa sawa na Iblis, kwa sababu Allah pia amemlaani Iblis. Akasemaje katika Qur'an? Laanahu Allah, yeye amemlaani Allah tabaraka wa taala. Katika Qur'an Allah amemlaani Iblis. Wasummiya Iblisu Iblisa li'annahu mal'unun wa matrudun an rahmatillah. Iblis ameitwa Iblis kwa sababu yeye amewekwa mbali na rehma ya Allah, na pale mtu akikata tamaa na rehma ya Allah anakuwa mublis. Ndo Allah tabaraka wa taala akasema, yawmaidhin yublisul mujrimuna, siku ya Kiyama watu waovu watakata tamaa na rehma ya Allah. Siku ya Kiyama watu wakikata tamaa na rehma ya Allah, pale umekatizwa tamaa na rehma yake, wewe ushakuwa ni Iblis. Iblis ni jina la yule aliyelaaniwa na kuwekwa mbali na rehma ya Allah tabaraka wa taala. Sawaun alaina ajazina am sabarna ma lana min mahis. Wakati mtu ashakata tamaa na rehma ya Allah na ashawekwa mbali, atajua ya kuwa hakuna njia ya kusalimika na moto wa Allah tabaraka wa taala. Ndo Allah akawaita hawa mublisun, watu ambao kwamba wakata tamaa na rehma yake. Je, ni nani ambao kwamba Allah tabaraka wa taala na mtume wake amelaania, amewalaani? Waliolaaniwa ni wengi, ni wengi, haitatosheleza khutba moja wala mbili wala khutba mwezi mmoja wala miwili kuwamaliza wote, lakini tu nitawaambia kitu kimoja. Wengi waliolaaniwa, kwa hawa wengi waliolaaniwa ni wanawake. Hivi sisi tutafurahia tusikie miongoni mwa waliolaaniwa ni mama yetu au dada yetu au binti yetu au wake zetu? Hivi sisi tunaishi na wanawake ndani ya majumba wamelaaniwa na sisi hatujui. Imma twajua na sisi twawasaidia. Utampata mtu mashallah swala tano msikitini, qiyamul layl akosi, lakini ndani ya nyumba yake yeye ima kwa kujua ama kutojua yomsaidia mke wake kuingia katika laana ya Allah na mtume wake. Ni nani amelaaniwa na Allah na mtume wake? Sikieni, siku zote alilaaniwa na Allah na mtume wake hakuna mwingine wa kumnusuru.
Siku zote alilaaniwa na Allah na mtume wake, Allah anamjalia awe kiziwi, awe kipofu, awe haoni haki wala asikii haki. Ni nani amelaaniwa na Allah tabaraka wa taala? Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema laana Allahu alwashimat walmustawshimat wannamisat walmutanammisat walmutafallijat lilhusni almughayyirati khalqillah. Allah amewalaani washimati walmustawshimat, wale wanawake ambao kwamba wanachora tatuu kwa sababu ya kuzidi kupendeza, au wengine wanajichora ili kuthibitisha mapenzi yao ya kweli kwa waume zao. Ima mwanamke atachora tatuu mwili wake kwa jina la mume wake ili amthibitishie kwamba nakupenda, mpaka katika ngozi yangu nimeweka jina lako. Au atachora kwa sababu ya mapenzi au apate kupendeza. Wengine utapata subhanallah, mtu amechora nyoka katika mwili wake na ni Muislamu, au mwingine amechora simba tatu katika mwili wake na Muislamu. Hii laana si hasa kwa wanawake, ni kwa yoyote yule ambao kwamba amejichora tatu kwa mwili wake, Allah amemlaani. Kwa nini walaaniwe? Kwa sababu wao wanaenda mbio kubadilisha maumbile ya asili walioumbiwa nao na Allah tabaraka wa taala. Kwa hiyo amelaaniwa na Allah mwanamke anaochora tatu mwili wake na yule anayefanya kazi hiyo, anayechora na wanaochorwa, wote hao wamelaaniwa. Mbele Mtume anasema wanamisat walmutanammisat, na wanawake ambao kwamba wanachonga nyusi na wale wanaofanya kazi ya kuchonga nyusi. Waislamu, maajabu yaliyoko saa hii, mambo yamezidi kuwa wasi zaidi. Wacha wanawake kuchonga nyusi wenyewe, bali kuna wanaume kazi zao ni kuwachonga wanawake nyusi. Mwanamke wa Kiislamu ataketi, mwanamume yomchonga, yomweka sawa, ikiwa nyusi zake ni nono yozifanya ziwe nyembamba, au ikiwa ziko straight yozifanya zipinde kama vile upinde, kama vile ule upinde wa mshale ulivyopinda, au kama vile mwezi ulivyopinda, yachongwa hizi nyusi ziende chini vizuri, au zinainushwa kama pembe ziko juu nyusi hizo, wanasema ni design na ni swaga. Hivi nyinyi mwatarajia harusi leo, harusi nyingi ambazo kwamba zinafanywa asili yake zinaundwa na laana za Allah. Ndio maana ukaona harusi za leo hazidumu. Wao tarajia vipi kitu kidumu ambacho kwamba kimeanza na laanatullahi wa rasuli? Kitadumu vipi? Mwanamke ataposwa na mvulana akiwa yuko sawa, nywele zake ni zile zile, sura yake ni ile ile, na mvulana atampenda akampose, ashampenda mpaka amemposa, lakini siku ya olewa haonekani kwamba ni mzuri mpaka akanyolewe nyusi, yaonekani kwamba ni mzuri mpaka akavalishwe nyele za wengine walizotengeza zake hazifai, haonekani kwamba ni mzuri mpaka akapigwe mikorogo, apigwe bleach uso, alafu abakia kama mdoli, alafu ambua huyu ndo bibi harusi. Kwa nini Waislamu, ibada yetu takatifu ya ndoa ambayo kwamba mtu akiitimiza ameitimiza nusu ya dini, yaanza na laana ya Allah na mtume wake? Mpaka lini tutaendelea hivi? Ni nani ametulazimisha tupate laana za Allah na mtume wake? Lakini wanawake wengi wanabakia wakisema laana siku moja haina shida, siku moja haina shida. Lakini pale utakapofariki aliyekuwa umelaaniwa kwa kuchonga nyusi au kuunganisha nyele, ukirudi kwa Allah utaambia ilikuwa siku moja tu, na yeye atakwambia basi na mimi nakuadhibu siku moja. Wa inna yawman inda rabbika ka alfi sanatin mimma ta'uddun. Amelaaniwa mwenye kuchonga nyusi na mwenye kuchongwa. Na siku hizi watu wana hila nyingi, wanawake wamezusha hila nyingi. Maadamu amelaaniwa mwenye kuchonga nyusi, basi wanasema mimi sichongi, lakini wanachukua madawa yao na bleach hii kipaji cha uso, kisha hizi nyele hapa nyusi zina change color, zinakuwa color ya ngozi. Hii ina change color, si ni black, ikipakwa dawa fulani ina change inakuwa color ya ngozi. Sasa ukionekana unaonekana hauna nyusi kabisa, wakati hujazinyoa ziko pale pale. Akiweka hivyo baadaye yuwafanyaje? Yuachora kwa wanja design anayotaka ya nyusi yake iwe. Alafu akwambia ustadh, mimi sijachonga sijanyoa, ziko pale pale.
Tutawaambia kwa kuwa hii yote ni njia ile ile, na wote wanaofanya hivi Allah tabaraka wa taala amewalaani. Akasema tena walmutafallijati lilhusni. Leo kuna wanawake ambao kwamba wanajua wanaume wanapenda wanawake wenye mwanya ya meno. Wanaume wengi wanapenda hivyo. Sasa mwanamke ikiwa meno yake imeshikana vizuri na imepangilika vizuri, anaenda achongwe ili ipatikane mwanya katikati ya haya meno manne ambayo kwamba yako mbele, haya ya juu mawili, ipatikane mwanya katikati. Anaposema mume wangu yuwapenda na mimi nafanya hivyo ili nizidi kupendeza kwa mume wangu. Huku ni kubadilisha maumbile Allah amekuumba nao, na haifai kufanya hivi, wamelaaniwa wenye kufanya hivi. Taban kuna wale ambao kwamba wamezaliwa hali yao ni hiyo hiyo, hawa hawana tatizo. Lakini wewe alhamdulillah, Allah amekuwekea nidhamu nzuri ya meno yako, waenda kuchongesha kwa sababu watakupendeza. Amelaaniwa mwanamke mwenye kufanya hivyo. Na kuna wengine walillahi alhamdu wamepata mtihani, wamezaliwa meno yao yote iko mbali mbali, yani kuna mwanya mkubwa zaidi, wakudhurishia mdomo wao hivi waona watisha kabisa. Hao wakienda hospitali, ile mwanya iliyoko ambayo kwamba inawapelekea watishe, wakiziba hawana dhambi, kwa sababu wameondosha aibu waliokuwa nayo, kwa sababu asli ya binadamu iko hivyo. Au kuna wengine meno yao imepandana pandana, wanaenda kurekebisha ili waweke kwa nidhamu nzuri, hao pia hawana shida. Lakini pale wewe uko kwa nidhamu na maumbile mazuri, wamwambia Mungu kwamba umeniweka hivi hivi, haikuwa vizuri, vizuri ni chonge hivi, ilikuwa haifai. Wakati Allah amejisifu amemuumba binadamu, walaqad khalaqna al-insana fi ahsani taqwim, wewe waenda kuleta fikra yako. Amelaaniwa mwanamke mwenye kufanya hivi. Na tena Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema la'ana Allahu alwasila walmustawsila walwashima walmustawshima, Allah amemlaani mwenye kuunganisha nyele. Harusi haziwi, bibi harusi akamiliki mpaka pale atakapounganishwa nyele. Wewe utaenda kuposa vizuri, nyele ni zile zile, hana nyele zingine, lakini ataonekana hawezi pendeza mpaka yakiwe nyele zingine za juu. Na hapa wapate funzo Waislamu ambao kwamba wanauza nyele za kubandika. Kama vile amelaaniwa mwenye kubandika na mwenye kubandikwa, pia amelaaniwa mwenye kuuza hizi vitu. Allah amewalaani. Kwa hiyo angalia, ni riziki ya halali wengi za tumboni ama ya haramu. Wengi katika Waislamu leo mazingatio yao ni wapate kingi, wapate mali nyingi. Hawajali kupata mali ya halali yenye baraka, wanajali wapate mali nyingi. Lakini utaulizwa ulichuma vipi na ulitumia vipi. Utaulizwa ya halali ama ya haramu. Lazima uandae jawabu ya hili swali, lazima uandae. Wamelaaniwa. Angalieni Mtume sallallahu alaihi wasallam, amekuja mwanamke kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Faqad jaat imra'atun ila an-nabii sallallahu alaihi wasallam fasalathu faqalat ya rasul Allah inna ibnati asabatha al-hasba fatama'ata sha'ruha wa inni zawwajtuha afa asilu fihi faqala la'ana Allahu al-wasila wal-mawsula. Rawahu al-Bukhari. فإذا كان هذا في من تساقط شعرها وتريد أن تزينها لزوجها فلم يرخص لها فكيف بمن تتخذه للزينة فتلبس ما يسمى الباروكة بقصد التجمل. Mama anakuja kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam anamwambia Rasulullah, mimi namuozesha binti yangu, lakini binti yangu nywele zake zafumuka, akichana zote zatoka, amepatwa na maradhi. Sasa je, niunganishe na nywele zingine? Kwa sababu akichanwa zazidi kuanguka, zazidi kutoka, yuko na maradhi huyu. Na yeye ni bibi harusi, ataenda bibi harusi kwa mume wake, hapa ina nywele, hapa hana nywele, hapa zimetoka, hapa zipo. Haiwezekani, lazima akienda aonekane mzuri. Angalieni Uislamu, huyu yuko na dharura, huyu nywele zake zatoka, ana maradhi. Anamwambia Mtume, mimi namuozesha binti yangu, ni bibi harusi, niruhusu nimuunganishe nywele. Anamwambia la, amelaaniwa mwenye kuunganisha nywele. Je, hao wanawake wetu wanaunganisha nywele wanao maradhi haya? Kando na kuwa hawana maradhi, nywele zao mashallah nzuri, wako smart, badala waseme alhamdulillah alladhi bi ni'matihi tatimu salihat, wao wanaenda kutafuta laana za lazima lazima.
Ndio maana ukaona ndoa zetu hazidumu kabisa. Ndoa imeanzishwa na laana, kisha watakaidumu, haitawahi dumu maisha yote. Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi ya Abdullah ibn Umar radhiyallahu anhuma anasema, la'ana an-nabiy sallallahu alaihi wasallam alwasilata walmustawsila walwashima walmustawshima. Allah, Mtume sallallahu alaihi wasallam pia amemlaani mwenye kuunganisha nywele. Ilikuwa zamani za unganishwa za juu, watu wanavaa mawigi, lakini siku hizi wanasema maendeleo yamezidi, mpaka kope hizi zaunganishwa. Washangaa mwanamke ana kope zimefika mpaka mashavuni, mpaka puani, uko mbele ni swaga, ndio azidi kupendeza. Sheikh, mkuu hao wanawake na matumbiri hawana tofauti. Matumbiri kaangalieni, wengi hawana nyusi hapa juu, hawana, wanabapa tu kubwa. Na wanawake leo hawapendezi mpaka wanyoe zile nyusi, alafu waweke kijistari kidogo tu. Kwa nini Allah ametuumba kwa umbile zuri kisha watu wanajifananisha na wanyama? Mwaweza sema labda khutba hii inawahusu wanawake, lakini khutba hii inawahusu nyinyi, kwa sababu arrijal qawwamuna ala nisa. Kwa nini leo watu ambao kwamba ni masheikh, watu ambao kwamba wana istikama na dini, watu ambao kwamba utatarajia kheri kwao, ikifika wakati wa harusi hawana sei? Utapata mtu binti yake ndio yoolewa na yofanyiwa mambo haya ya laana na yeye ndo baba, alafu akuuliza akwambia ghalabatna nisa, wanawake wametushinda. Ikiwa wanawake wametushinda, kwa nini tu arrijal qawwamuna ala nisa? Kwa nini? Lazima tufanye bidii ya ayuha alladhina amanu qu anfusakum wa ahlikum nara. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullah li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ba'd. Mpaka hapa ndugu Waislamu, tumeweza kujua watu kadhaa ambao kwamba Allah amelaani, na hasa tumelemea kwa upande wa wanawake na upande wa wanaume pia zamu yao iko pale pale. Tumetaja mtu wa kwanza ni mwanamke mwenye kuchora tatuu, wa pili ni mwenye kuchonga nusi, wa tatu ni mwenye kuchonga meno yake, na wa nne ni mwenye kuunganisha nyele. Mwisho kabisa tunakuja kwa jambo ambalo kwamba sasa hili limezoeleka sana. Sijui hapa Nairobi, lakini jambo hilo limekithiri sana na sana na sana sehemu nyingi. Mtume sallallahu alaihi wasallam asema, la'ana Allahu almuhallili walmuhallalu lahu, amelaaniwa mwenye kuhalalisha na mwenye kuhalalishiwa. Leo alhamdulillah, ma'al asaf, wanaume wengi wanajiona wao ni vidume sana kwa kupeana talaka ovyo ovyo. Akikosana na mke wake tu, nitakuacha, nitakuacha, yani tishio kubwa ni kumwacha. Alafu pale ashamwacha talaka ngapi? Tatu. Sasa ndo hapo yomuona mke wake ndo mzuri zaidi kushinda wanawake wote. Yomuona mke wake ndo mzuri, yuko smart, beautiful kushinda wote. Sasa yauliza ustadh, lakini nilitoa kwa hasira, itakuwaje? Ustadh anambia hakuna cha hasira hapo, ishapita. Ustadh, ni tatu, sasa itakuwaje? Naweza mrudia? Huwezi mrudia hata yankiha zawjan ghaira, hata yankiha zawjun ghaira, mpaka ule na mume mwingine. Sasa yafikiria mpaka ule na mume mwingine nitampata lini nipate kumrudia? Yotafuta beberu wa kukodishwa, yotafuta beberu wa kukodishwa. Fulani rafiki yangu, mke wangu shamwacha talaka tatu, sasa naomba nikusaidie umuoe, baada ya muda umwache ili mimi nipate kumuoa kumrudia tena. Na beberu wa kukodishwa na kuwa tayari. Yesha kuwa laana Allahu taisa almusta'ar, Allah amemlaani beberu wa kukodishwa. Wanaume wengi wanafanya hivi, wengi. Amelaaniwa mwenye kufanya hivi na mwenye kufanyiwa hivi. Alafu jueni ya kuwa wale wanaofanya hivi wote wako katika zina, hawako katika ndoa. Hawako katika ndoa kwa sababu mbili. Sababu ya kwanza, ndoa yoyote ambayo kwamba waoa kwa nia ya kuacha baada ya muda, ndoa hiyo haipiti. Yaani wewe umeoa tayari naoa kwa malengo, baada ya muda fulani namwacha huyu mke, ndoa hiyo ni batil, batil, batil. Mtume amesema mpaka aolewe, Allah amesema mpaka aolewe na mume mwingine. Kwa hiyo ikiwa ndoa ni batil, itakuwa ameoleka kweli huyu mke? Hajaoleka. Alafu kitu cha pili, wewe wazini na yeye, manake sharti ya mume wake apate kumrudia wa mwanzo ni mpaka huyu mume wa pili mpya amwingilie yule mwanamke, afanye na yeye tendo la ndoa, si tu muoe mwache.
Mpaka amwingilie afanye na yeye tendo la ndoa. Alipokuja yule mwanamke akamwambia, mimi nimeachwa na mume wangu talaka tatu na nimeketi eda na nimemaliza, nimeolewa na mume mwingine, lakini huyu mwingine haniridhishi, nitaka nirudi kwa mume wangu. Mtume akamwambia aje, mpaka tendo la ndoa lifanyike, mpaka mume wako aonje asali yako na wewe uonje asali yake, ndio itakuwa akikuacha ukanunua talaka ni halali wewe kurudi kwa mume wako. Wewe ni mume wa vipi utakubali mke wako aolewe na mwingine, shughuli zifanyike, alafu mwambie niachie unirudishie mwenyewe? Kwa hiyo ikifanyika vyovyote vile, ndoa kwa huyu mwanamume anayetaka kukuhalalishia ni batil, haijapita. Na wewe utakaohalalishiwa baada ya huyu mwanamke kuachwa kidai ameachwa wakati hakuna talaka kwa kuwa hakuna ndoa, wewe ukimuoa pia ni batil vile vile, kwa sababu Mtume Allah amesema mpaka aolewe na mwingine awachwe, na huyu ndoa haijapita. Kwa hiyo hajaolewa akaachwa, ndoa haijapita. Wajue watu na watambue na waache jambo kama hili. Laana Allahu almuhallili walmuhallal lah, amelaaniwa mwenye kuhalalishiwa na mwenye kuhalalisha, wote hao wamelaaniwa. Na ikiwa lilifanyika jambo hili na linafanyika, wajue wote hao, yule mwenye kufanya na yule mwenye kufanyiwa, wote wako katika laana. Sawa, hizi ni njama zimechezwa baina ya mume wa mwanzo na mume mpya, au baina ya mke na mume mpya. Mume wa mwanzo hajafanya hivyo, ameamua mimi wacha niolewe mke huyo, nitamfanyia vitimbi yule aniache ili nirudi kwa yule yule wa mwanzo. Pia huyu mwanamke yuko katika laana. Kwa hiyo ni tuchunge Waislamu. Hii ni sifa ya nne ya kumfanya mtu aingie katika laana ya Allah tabaraka wa taala. Na Allah akikulaani amekuweka mbali na rehma yake, na hatuwezi kuishi hata sekunde moja nje ya rehma ya Allah tabaraka wa taala. Wala takilna ila anfusina tarfata ain, hatuwezi kuishi nje ya rehma ya Allah hata kwa sekunde moja, hatuwezi kuishi. Kila mmoja anaishi hapa, anaishi yuko ndani ya rehma ya Allah. Kwa hiyo sisi tusijiingize katika laana kama hizi, tujinasue, tutubieni, turudi kwa Allah, tuepukane na laana ya Allah tabaraka wa taala na mtume wake. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid.
Muhammad Bahero TV. Ushirikiano wetu ni kufaulu kwetu.